Ni hivyo, kwa sawa hivi.
Ah.
Nakaa hivi.
Kata si oh. Ah, we.
Nini?
Woza woza, tumefika nini?
Ah, sawa.
Sawa nini?
Asante sana.
Hi guys, welcome to our you need that Damani What podcast. Our several number episode. This is Reggae ya Kinyozi once again gracing your screens. Yeah, my name is Melissa Mwihaki.
Nadia Wambui.
TI Tony Ice.
Modo wa nyoba.
Ni modo wa nyumba.
Ama
Ni hivyo.
Si yes, bye.
Haujui jina yako.
si anajua tumeona episode nyingine.
Vinlosi, ni Vinlosi ama ni Vinloki?
Hebu tuambie inakuwaga
Jabu by the way, sema jabu
Clarify, just clarify.
kwa Waluya na Wasapere, hebu explain.
Vinlosi, Vinloki. Ah, bwana.
Kwani ni Wasapere na Waluya?
Nikawa ndo wana struggle na matamshi.
Siwezi jua difference. Inafaa ikuwe Vinloki.
Vinlosi ama Vinloki?
Lakini sasa unajua depend shule yenye msee alienda.
Hapana, sasa unajua jina ni yako. Hakujai kuwa na jina kaa hiyo. Sasa wewe ndio unatuambia jina yako.
Jina ni yangu sikatai, lakini sasa pronunciation ni yako.
Sasa situambie vile jina iko.
Cause kuna msee ukimwambia
Mi ukiweza pronounce jina yangu vibaya tunakosana. Yangu ni Melissa Mwihaki.
Vinloki, kuna msee ukimwambia Vinloki yeye anajua anasema Vinlosi.
Lakini mbona ukitumia extreme?
Ukweli.
Na kuna mwingine
Zi. Kama nimekuambia naitwa Melissa usiniite Melissa. Hiyo ni tabia mbaya.
si pronunciation ni yake.
Sina na shule. Shule nimeenda ilikuwa live.
Unaona nikishakwambia, nikishasema naitwa Melissa.
Na kama hujasema
Bado hujasema.
Kama sijasema hiyo ni mambo yako, lakini
Na sasa
Unaona?
nitakucorrect. Na nikikucorrect usiniite hivyo. Ndio maana tunakuuliza. Sasa wewe yako ni Vinloki ama ni sasa ndio tumekuuliza.
Veloci.
Ndio maana mimi nawaambia ina depend na shule.
Clarify.
Unaona shule yenye ulienda?
Oh, kwa hivyo wewe haumind.
Wewe unataka tukuite aje?
Yeye amesema
Mimi
Unataka tukuite aje?
Moto
yenye unaweza pronounce. Siwezi taka ulemewe.
Sawa.
Umefanya nilikuwa Trump anaongea.
So kuna wenye wanasemanga Vinloki, sawa.
Tunasema Vinloki, unaitika.
Kuna wenye wanasema Vinlosi. Mi bora do imeingia. Hiyo ndio kitu ya maana.
Lakini wewe ile time yenye ulikuwa una come up with the name ilikuwa Vinloki.
Kwanza nimuulize, unaudhikanga wakisema aje?
Ni yeah. Mimi hiyo Vinlosi.
Sasa si useme inaitwa
Veloci.
Basi unaona?
Vinloki.
Veloki.
Lakini si bora do imeingia.
Loki, Loki.
Hapana, ni sawa.
Haya.
Simply yeye akiweka ilikuwa Viloki.
Na mimi ni link.
Sasa tujafika kwako.
Mimi ni link. So links.
Lins,
So links.
Tujafika kwako.
kuna Lins, Lins love.
Links.
Tujafika kwako.
Atulie.
Yeah, relax.
Tunasolve vingine ndio.
Kwa hivyo wewe ukisema huko unaitwa Vinlosi. Watu ndo wamekuita Vinlosi.
Ilikuwa Vinloki juu.
Wewe sasa wewe uko na shida sababu umeitikia watu wakuite jina si yako.
Sina shida, niko comfortable na kenye msee.
Na unasema
Mimi kitu niko nayo ya maana ni bora do imeingia, unaona? At the end of the day.
Kwani ukiitwa jina pesa inaingia ama?
So mtu anaitanga time yenye anasema ni Vinloki, ni
Kuna ana confirm.
Oh.
Vinlosi.
Veloci.
Nisikia Vilosi anabonda.
Anajam.
Kwanza mimi najua ni
Nisikia Viloki.
Nani yo?
moja.
Nani?
Anakitanga hivyo.
Lucy.
Nani?
Hii imefika kwa Veloci.
Vinlosi.
Ndio hata sioni simu.
Mimi hata I think huwa na avoid kusema hiyo jina. For the longest tu nimekuwa tu kusema Vin.
Kwa nini? Kwa nini inakuanga ngumu aje?
No, unajua si ngumu, ni vile sasa unaweza isema anyhow ki si so uko.
Vilo, Loki.
Kisi.
So unashangaa ni Vinloki sababu unajua si ati ni jina Vini.
Juu
Hii ni jina haiko common. So unaweza shindwa.
Shule hasa ndio shida.
Na shule ulienda.
Wewe mwenyewe mlikuwa mnafunzwa kusema Vinlosi.
Ki C C ki.
Mkifanya nini? Sita okay, sawa.
Penye kuna C na Y, mtu anasema nini?
So deputy wenyu ama principal aliwatupa.
Zi bwana, hapana.
K ama C. Ina depend.
Inaweza kuwa C sababu kama C cynical, cynical inaandikwa C
Z.
Spicy, spicy,
Y N. Cynical inaandikwa C Y, inaanza na C Y na tunasema
Lakini unajua hiyo yenye
Okay, but shida
cynical.
mnasema, unajua tena noma.
inakujia, hii ni lock. Inaendana na locks.
Lock.
Alafu
Actually, yeah.
Sawa, gosh, hiyo ndio ina make sense.
hiyo yenye anasema hii cynical,
Wewe ni kama wewe ndio huyu saa ametufungia wewe,
wacha nikwambie.
Tulikuwa na yeye.
wachana na jina yako.
Tulikuwa na yeye ni venye shida yenu ilikuwa si.
Wachana na yeye. Hapana, mdrop.
Hiyo yenye anasema sijui ati cynical, hiyo ni mwanzo, hiyo ni beginning.
Yeah.
Na kuna end.
Na kuna ending.
Ah, mtatafuta ingine yenye si
Ena waleza
Yeah, tafuta ingine tu.
CY.
ending, tafuta ending.
Google hata saa hii. Uone.
Sawa. Wewe tuambie jina yako.
Oh, finally.
Nimekufikia.
Umenifikia.
Yeah. Ulikuwa unasema, nilikuwa naona unaongea lakini sasa nasema.
Ni links, ni links locks. Lakini so ni links locks.
Ni?
Link locks.
Kama unataka kusema hiyo C kama but it's link.
So ni links.
Link locks.
Yeah, link locks.
Link lock.
So ndo watu waielewe rahisi ni kumaanisha ingekuwa NK.
Mbona si link loss?
Yeah.
Waona.
Nini?
But hiyo ndio idea, unaona kulink malocks.
Wewe utuambie vile nini yako.
Eh?
Yeah.
Sasa ni the same tu na mimi yangu.
Wewe una.
Ah, nimepata yenye ni
Vin
Loki.
siwa.
Eh.
Sema.
Abstinency.
Eh?
Abstain.
So hiyo abstinence inasema
Abstinency.
Yes, unaona hata ina.
abstinence K U S T.
Sisemi ki.
Abstinence.
Si, exactly.
Si unaona hata inaendana.
So unasema ni Vinloki.
Sasa ndo nakwambia
Exactly. Kwa hivyo CY nyingi. Ona hii list ya hizi maneno zote inaisha na C.
Si ndio kwa maana tumesema hivyo.
CY.
Si tumesema hivyo.
Hamjasema hivyo. Wamesema hivyo kweli?
watu waende shule, watu waende shule za maana.
Eh.
Wewe, mi nimeenda shule ya maana please.
Kwenda shule.
Invest kwa mwalimu, wacha kuinvest.
Kama shule haina school bus.
Eh, invest kwa nini hapo?
Mimi najua hii kitu tuko na evidence. Hata nyinyi mnajua hapa you're playing on me. But anyway,
Ah, lakini ni simply tu venye tumesema.
Pia mimi.
Hii ingine ya C, wewe ongea na
tunaweza zima fan
Pia
mwalimu wako.
sasa.
mimi.
Kumbuka iko enough.
Yeah, I think
Tony.
No affect.
Tony wewe, Tony anakuita Nadia.
Kuniita Nadia. Wenye ananiita Nadia. Ati sifai kuwa na N.
Haupendi.
yeah, it's Nandi.
Ati ufai.
My name is Nandia.
Yeah. Na nikuulize, kwani wewe ni Mnandi?
Hapana.
Hiyo jina haikuangi kwa Wasapere.
Nandia is a Hindu name
Yeah.
Wewe.
Nandi, oh, it's a Hindu name.
or a Muslim name.
Mbona una dot?
Oh.
Dot ya nini?
Hii hapa ya ready.
Yeah.
Mi si Muhindi na mi si Muislamu.
Okay.
Yeah.
Walikosea. Mbona akuita jina hujakosea?
Hapana. Wewe.
Maybe kukua kumeendaenda hivi. I don't know.
Wewe hukujua.
Mm.
Hii yangu haina mambo mingi. Tabu hii yako, hii jina yako ulitoa wapi?
Nani?
Jina yako wewe.
Mimi sina.
TWCC.
Ama mnaongelea gani?
TWCC. Utaweza nini?
Tony Ice.
Gani niyo?
Yeah.
Bado unaitwa hivyo?
Eh, Tony Ice. Si nilisema mama. Sikusema kwa episode fulani?
Hawezi elewa.
Eh, nilisema.
Kai. Si basi useme tena.
Aje.
Rudia.
Vile ulisema kwa hiyo episode nyingine. Kwa nini unaitwa Tony Ice?
Mimi naweza
Hebu wasaidie.
msemea. Yo yo yo, check it.
Toka hapa.
Hatujasema introduction.
Nilijua mbona unaenda.
I was being too nice.
Nilijua. Nilijua walikuwa naenda.
Kwa na jokes mbaya.
Yangu ni simple. Ice nilijiita Tony Ice. Juu brother yangu alikuwa anajiita Juice. So nikaona Juice ni uenjoy hiyo time vipoa, uweke ice ndani itakuwa cool.
So unamaanisha nini?
Sasa hiyo brother yako
Brother yako alikuwa anajiita
Brother
sio ulikuwa
Juice.
yako na wewe, alafu tuna juice na nini?
unaekea brother yako, unaekea brother yako ice.
Sasa ndio unaenjoy brother yako ama ni nini?
Mbona anaekea brother yake?
Ice.
Mbona brother yako ni juice?
Unammaliza.
Alafu wewe unaweka hapa ndani kwa brother yako unaweka ice. Huoni kama hiyo iko na shida?
Shida ni nini? Shida iko wapi?
So unataka wasee wa enjoy.
Sasa ndio hii juice, ndio hii juice.
Yeah? So nilisema mix, imagine mix ya
Wasee wa enjoy vizuri, eh.
Ice cube.
juice alafu muongeza ice ndani sasa.
Juice.
Ukitaka baridi.
Ice juice.
Sasa wewe ndio
Iko sawa.
Ice ama ice cube.
Kuna vile amesema hii statement yake.
unajiongeza kwa brother yako.
Unajua nini?
Unajiongeza kwa brother yako.
Nyie mnipati. Ah, sasa huku ni
Amesema ati kuna vile ati sijui juice na ice ukiziongeza ati ndio mtu anaenjoy poa.
Ice.
So inamaanisha
Yeah, ukitaka baridi.
Baridi.
nyinyi wawili alafu wasee wanaenjoy ama
Watu wanaenjoy swali muhimu.
Sasa kwa delivery hapo si kwa enjoyment ya msiati ana enjoy, kwa delivery sasa una feel
Yeah, ice.
it's art.
The ice.
hiyo art bado. Hiyo art funds
Lakini
Unajua mimi ndio
zilikulwa.
mimi nakuradhanisha.
msanii hapa. Mimi ndio msanii.
Na
Mimi ndio
Hapana, shida ni kutumia brother yako. Heri ungekuwa unaitangwa mama yako akikuzaa alikuitanga juice.
eh.
kwani
We.
Alafu uamue unataka kuweka
ase.
Nyie hamuelewi.
jina ice kwa tunaelewa shida ni
Si
Ne.
brother yake ndio anaitwa juice.
Shida iko wapi? Si jina ni Tony Ice.
Hapana.
Nimesema kuna juice
Shida
Shida ya kuelewa.
na kuna ice.
inakujia kwa ndugu.
Shida ni kuelewa.
Shida inakuja kwa ndugu.
Mnakunywa juice namna ice sasa. Sio mnakunywa juice namna ice.
Eh.
Haya mambo moja.
Hiyo episode itaisha.
Zinaendanisha.
Itabidi nimekutafuta.
Ni mabadiliko. Tuendelee.
Sasa tutafute ice, acha mambo mob.
Eh.
Eh, Tony Ice shamaliza.
Tafuta.
Sawa.
Sha sha sha.
Anyway, topic yetu ya leo tumeenda mbali from the topic. Topic ya leo ni jealousy. Na jealousy na everything about jealousy. Do you think jealousy is a good feeling? Sababu si kuna kwanga na good feelings na bad feelings ama whatever. Kuna kitu yenye inakanga bad feeling.
Hiyo good feeling unaiweka in terms of
Like tuseme kama happiness ni a good feeling, inajenga watu. Anger inaweza kuwa good ama inaweza kuwa bad depending on what it does. So unaweza sema jealousy ni good ama ni bad. Wewe, tuanze na wewe.
Mimi. It's the worst feeling, yo. Because for me, It astounds me because Astounds.
Wey.
Anyway, yeah.
So hiyo ni nini?
Google.
Ona watu wenye walisema hapo watu wa invest in education.
Inanishangaza.
Shule yetu ilikuwa inafunzwa hiyo.
Wameshtuka.
Unaona ni hapo ndio inakujia.
Nyinyi mlikuwa mnafunzwa Binloki.
So, unaona, hapo ndio inakujia sasa, unaona? Sasa shule yetu sikaa.
Yetu
Tulia, tulia.
Yetu ni GGS.
Sisi tulikuwa tunafunzwa pronunciation. Hao walikuwa wanafunzwa grammatic.
I think yani inanishangaza cause mi naweza kuwa jealous, tuseme demu yangu akikatiwa na mtu mwingine, lakini
Unaweza.
Wewe.
Lakini
Wewe.
Lakini mimi nikifanya the same, like hivyo that's how twisted jealousy is. Umeelewa?
Ukifanya iko una feel ka ni explainable, lakini akifanya uko like what?
Yeah, it's explainable. Yes. Nacheki. Kama tuseme maybe ku story ka ku flirt hivi kwa phone. And it's not really deep flirting, but ile tu
Crushing.
mimi yani nikiexpect yeye anatextiwa hivi, mimi natextiwa,
Haitakuwa okay.
It shouldn't be okay. So it's a really messed up.
So do you think it's good or bad generally?
It's bad.
It's a bad feeling.
Because inaweza fanya ukuwe like disoriented. Mawazo yako tu iko hapo uko. Lakini wewe unafanyanga hizo vitu, lakini
Yeah, sifanyi.
unaona?
Yes, fine.
So by the end of the day pia on the other level pia unajiangalia, unajiuliza, hey, what type of person am I? Kama naweza fanya hivyo. Yani kuna many levels.
Hiyo shida ni kujiuliza. Usipojiuliza uko sawa. Usipokaa wewe una shida. Usipojiuliza hizo maswali wewe uko on tu.
Uko sawa,
Wewe Tony Ice wa juice.
Sasa jealousy kwangu ku experience kwa relationship.
Anywhere.
Anywhere.
It's not.
But mimi kwangu I think inaweza kuwa kitu poa kwangu kama haijanitoka nikicheki mtu wangu akikatiwa huko. Na feel ni kama
Inakukumbusha uko na feelings.
Seme napata ile ka thrilling nini feeling ya mtu wangu bado, as in hiyo bado hiyo newness, hiyo stuff yenyewe. Unacheki kila time unaicheki ni kama unaona mtu wako anakatiwa na hiyo time, hiyo nini na kama ile ya ule anafaa kuwa wangu nafaa kuniniona msee mwingine.
Nikiwa mbichi.
So kabila sina feel bado inaweza kukaa poa ku feel bado.
So ni kitu poa.
Kwangu sijasema kitu poa kwa kila mtu. Kwangu, kwa maoni yangu. Si mimi nilikuwa naongea?
Yeah, okay.
Msiwekee watu wengine.
Kwa mkali, sawa. Na ndio.
Kai.
Atikai.
Say that.
Kufikia. Ulidhani naenda aje?
Hata mfano.
Ulikuwa nadhani uongei.
Ulikuwa nadhani shule na
Wow. For me, mi naweza sema si kitu poa cause inaweza fanya ufanye kitu yenye uko unataka.
Kitu gani hiyo yenye uko unataka?
Kupigana.
Mtu anatakanga.
Ame tumetulia tu kitu.
Nitashangaa.
Si, kama kupigana,
Shika kama
Ati kama?
Kupigana.
Mm.
Lakini mi siwezi fika to that point ati napigania mtu.
Hiyo ni mdomo.
Watu sema hivi.
Ati
Action na mdomo ni vitu tofauti.
Unasema tu sahi.
Sasa
Mdomo ni sawa.
Hauwezi sababu hupendi vita ama sababu hujui kupigana.
Mi sipendi vita, but akini cross na nimemkataza, hapo ndo
Unammaliza.
Acha nikupatie scenario fulani.
tutapigana.
Imagine una date ki billionaire fulani. Billionaire. Eh?
Billion, sema billion.
Imagine.
Billions.
Imagine sana.
Si imagine.
Then kuna huu klande fulani mwingine anataka kutoa kwa ya kwanza.
Hiyo
Comfortable.
Utasema tu ni sawa tu.
Mi si fighting.
Si nitakuwa na hiyo wivu.
Alafu utafanya nini na hiyo wivu? Wivu yako itafanya nini?
Ataenda home.
I fight my battles in silence.
Oh, yeah.
Okay.
Wewe danganywa. Danganywa kabisa.
Ama silence ni shosho yako. Shosho yako anaitwa silence.
My ancestors.
Your ancestors. Usicheze na watu wa silence.
Lakini by the way mimi na fighting in silence. But utajua nakufanyia nini, nakupangia nini.
Ni nini tu?
Tukipatana na wewe.
Kwani umepiga link?
The more unasema hivyo, the more ina seem like fighting in silence.
Kwani sijai muona kama amejama hapa hivi.
Ancestors.
It's like uko peke yako kwa giza.
Sasa hivyo. Na imagine kama nimepiga huo mtu.
Jama na ile mzee anataka kumaliza. Siku na mzee alisema ati alikuja hapa sijui alikuwa anakuja kuomba nini. Tony akaniambia Nandi alijam mbaya sana. Hadi huyo mzee hangeweza kumkaribia.
Alikuwa amekuja kuniomba chipo.
Hiyo ndio kufight in silence. Hiyo ndio kufight in silence.
Akamuuliza, na wewe madam, na wewe madam amenyamaza.
Unaweza saidia maji ya kuosha mkono.
Alikuja akaniomba chipo. Nikamwekea. Alafu sasa akakula, akanotice kuna tomato kwa. Sasa anaangalia Nadia.
Nandi akafanya.
Nani alimwangalia na mamacho kama za Powerpuff Girls?
Alipiga zile macho.
Side eye.
Macho inakuchoma wewe hata huwezi nini.
Powerpuff Girls.
Mzee,
Hiyo ndio fighting in silence.
Ndio hiyo sasa.
Sawa.
Wewe basi unapigana ukweli.
Yaani hiyo unaua.
Ameweza, si ndio?
Hiyo yake iko juu.
Vinlosi, vinlosi.
Mimi jealousy ati mimi anasema jealousy ni poa. Juu ina depend arena ni gani.
Why?
Ni poa kwangu juu nataka kuitumia. Sijui kana make sense.
Nataka kusikia.
But si lazima kitu ikuwe poa ndio utake kutumia. Si watu wanatumia cocaine. Ni mbaya.
Hiyo ni mbaya, ni kwa perspective yako.
Unaweza tumia tu kitu ikiwa mbaya.
So ina depend. Mimi kwangu nasema ni poa. Juu side moja nataka kubenefit nayo. Hiyo side nyingine sitaki huyo mtu mwingine aitumie.
Aitumie.
Lakini juu huwezi control such things, ina happen tu. So wacha tuko on the positive side. Hiyo stuff tu iko poa. Na iko na reason yake ya kuwa hapo, iko poa.
Alright, mimi nataka kutingiza imani. So hapa kuna watu watatu. Umesema ni mbaya, ni mbaya. Umesema ni nzuri.
Nimesema naweza taka kuona hiyo.
Unaweza kuiona ukisema ni mbaya, si ndio? So si watu husema God is a jealous God. So hii jealousy ya God kani inaweza kuwa, unajua kama happiness, hakuna time yenye itawahi kuwa deemed a bad feeling. So nikitingiza imani, si hii jealousy si a good feeling, sababu kama ingekuwa good feeling kila mtu angekuwa anasema it's a good feeling, but ni 50-50 na iko na bad side effects ikitumika na mtu mwingine, si ndio? Especially so tusema God is a jealous God, yani weird.
I feel
So ni 50-50 bado.
Bado ni
Acha, let me just say this. I feel nini ya kumaliza.
Wewe.
I feel people put human emotions on God and they don't know what God is.
Si ndio?
God is not any gender. God is not a he or a she. God is something Hawezi fikiria.
Is a being.
Gender.
Ndio nakwambia. Yeah, we say he
Sasa hiyo ni uongo.
He or she.
because we need something to relate. We can't say it.
Nyinyi ama kwa
Ni vile hatukukuwa na they them.
Inaweza, we can make it less of a thing. But if you say he, at least hiyo ni symbolic that. But God is not a human being.
Kwa hivyo hawezi kuwa na gender.
Hawezi kuwa na gender.
Basi mwache mambo mob, kizungu mingi.
God ni force fulani, universe kubwa, yani venye
But hivyo ndio una believe.
Sasa juu ni bigi, juu ni bigi vile.
That's what I believe.
Yeah.
That's what I believe.
Juu ni bigi hivyo vile unasema.
And what I believe people say, God is a jealous God. Wanataka kuweka kafia in people. Unaona? It's the same.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
When bad things happen to good people and good things happen to bad people, and it's neither here nor there.
And vice versa.
It's
Ni 50-50 tu bado vile tulisema.
Hadi umejam.
Kidero.
Tumemaliza.
Ndio tumeimaliza hivyo.
Sasa huyu alikuwa anamaliza wali wewe.
Tushamaliza.
Ashaimaliza.
So tuseme if someone hapa tume relate na a spouse ama a partner ama whatever. Ukiweza jua ana feel jealous, will that make you feel good?
Yeah, so now that's the messed up thing about jealousy.
Unaweza kubambika.
Eh, sasa hapo ndo una benefit.
But unajua, okay, hiyo ni time yenye anakubamba, kaa kubambi itakubore.
Ati kama?
Kama kubambi, so tuseme
Kama kubambi
okay, tuseme if you're cheating, And now tuseme unajua kuna ile kuflirt imekupata.
ita come out weird.
Kuflirt imekupata tu, mtu tu ametokea amekuja uko oh, okay. Umeshtuka hata haikuwa part of your thing to flirt. Lakini kuna ile sasa wewe ndio unaenda kushtuana, uko like, hey, wewe ni saba sababu wote hata sijui. But kitu kaa hiyo. So hiyo akiweza feel jealous over that conversation, unaweza jam sababu hakubambi.
Okay, me ina depend na pia.
Kaa kubambi sitajam.
Utakuwa like wewe kwenda, si utamgaslight, utamgaslight into thinking you're mad, si ndio?
Ama she is like weird, obsessed. Uko obsessed na mimi, achana na mimi.
Haya.
Cheki.
So swali yangu. Another thing, ukiweza kuwa jealous, unaweza sema Nadia?
Mimi?
Ukiweza feel jealous, would you tell your partner?
Eh.
Unaweza mwambiaje?
Whatever he is doing, si poa.
Unaweza sema I'm feeling jealous.
Ah, ah.
Kwani hivyo.
Siwezi mwambia hivyo, but kuna venye naweza mwambia.
Hebu mwambie.
But Nimwambie?
Hebu tuseme.
Nikumaliza.
Hebu mwambie ndo huyu hapa.
Jifanye yuko hapa. No mwambie.
Siwezi sema.
Leo ujinga ya kuonaga mnashinda hapo na Jemo pale kwa duka mkiongea, mimi sipendi.
Kai, wewe umekuwa mkali.
Ama si ndivyo inafaa isemwe?
Wow.
Very bad.
Hai,
Na sasa yeye ana hold back.
Lakini sasa Aya, tabu, okay, tabu hiyo yako.
Hivyo.
Unaenda direct.
Tabu seme wewe unaweza semaje? Wewe umesema hiyo tabia ya kuona na Jemo hapo. Umesema tabia ya kuona na Jemo
Tabia ya kuona na Jemo hapo kwa duka mimi sipendi.
Upendi. Okay. Wewe unaweza isemaje?
Mimi, ai, mimi sijaikuwa kama mdemu. Huyo Njoro. Huyo Njoro. Yeah. Najaribu yani, unajua najaribu kutafuta words za kusema kama mdem sioni, lakini kama tuseme tu mimi
Ni mdem ama ni huyu anasema?
Eh? Si ni mdem. Sasa si ni mdem ndo anaambia boys wake, si ndio?
Zi, wewe.
Sasa
Mimi naambia mdem.
Mdem.
Oh, mimi nilikuwa pia mimi
Wewe
Mtu wako sasa ndio. Yeah.
Oh, mimi nilikuwa nafikiria mnasema tuingie kwa hiyo part ya Nadia ndo tumsaidie mtu anasema. Oh, mnasema kama sasa ni mimi?
Eh,
wewe.
Mdemu wangu ana nini ana
Anacheza na Njoro.
Yaani venye unaweza mwambia.
Oh.
Yaani unamwambia ama
Sijui, sasa mimi kenye naweza kumwambia ni
Tabu imagine tu phrase the word.
Huyu, mwambie.
Vile huyu ameambia sitaki kuona kwa hiyo aini.
Mimi nimesema
Hainipendezi.
Hiyo jokes yako ya kucheza cheza na Njoro. Au. Hiyo si mimi.
Hiyo ndio Eh, haya wewe.
Lakini tumeelewa.
Mimi? Mimi naweza
Ndio huyu, wacha Ndio huyu.
Naweza mkalisha.
Haya, mwambie.
Babe, babe, babe.
Mtu mara ngapi?
Mara tatu, eh.
How many times did I call you babe? How many times? Okay, babe. The way you were talking to Njoro didn't please me, so don't do it.
Don't.
Okay.
Don't do it.
I love you. I love you.
I love you. Ah, hiyo ni jokes.
Hiyo ni jokes.
Huyu na vile tunamjua.
Eh.
Ni wewe.
Link kwanza ndo anaweza jam ile mbaya.
Uongo. Mimi ni mtu mzuri, kijana mpole, hana maneno mengi.
Huyu ana jam mbaya sana. Hiyo ni kenye nataka tusikie.
Hiyo ni kenye nataka tujue.
Msee. Lakini iko tu sawa.
Okay. So,
Actions will speak loud.
How? Hebu mwambie.
Mimi nakasirikanga.
Makofi ni
So utafanya nini?
So utavunjanisha mavitu.
Utapiga ama utagonga vitu?
Utaongea aje?
We, ndatoka tu hapo niende maybe kwa room.
Hiyo ni kesi.
Okay, ni ukiwapata wakiflirt.
Hiyo si case scenario.
Nikiwapata.
Eh.
Yeah.
Msichana. Msichana.
By the way, ni topic ingine.
That was
Mbona wasee, tuseme mtu wangu ana cheat. Tuseme kwa kwangu. Mbona mi ukimbilia kupigana na boys mwenzangu na nisiulize dem?
Unaona nani anafaa kuwa ameblamiwa?
Thank you.
Wewe si umeenda kunini?
Because
Tutaingia kwa hiyo topic.
oh, mi natural instinct itakuwa, ah, huyu tutaongeleshana naye baadaye.
Nani?
Ah, mtu wako sasa Ah.
Acha ni deal na huyu stranger. Acha ni deal na huyu stranger. Unafanya nini kwangu?
But sasa ngumi inakuwaga ya nani?
Ah, lakini hizo sio ngumi, ni like bro.
Me, I think watu who confront the other person, sababu ya the natural instinct ya humans ama beings ku attack their prey. Yeah, ama like sasa ana feel attacked, ana feel ni kama sasa food yake inanyang'anywa. Ni kama vile tu animals wanaweza, akiweza kuja hapo apate nyama yake inakuliwa, hataanza kuvuta nyama, atapiga the other one mwenye anajaribu kula nyama.
Nyama.
I think hiyo ni the natural instinct, but the logical instinct, kosana na mtu wako,
Alafu hata instinct. Yeah.
Yeah.
sababu yeye ndo ana misbehave. Mi ukiweza
Yeah.
Jota mimi na feel
kuja ati kunipiga hapo kama dem, you're the
Actually, that's the greatest lie because yeye ndo ame break loyalty.
hata mimi na feel hivyo. Mimi na feel kama kuna mtu unafaa umkute ni huyo mtu wako.
Unaletaje mtu?
Ni huyo mtu wako, acha kupiga the other person, sababu hata labda the other person hata ajui ako na mtu
Lakini okay,
Ajui juu hata
hata
but in this case scenario, in this case scenario,
si possibly inakuwaga hata maybe ajui. But kama ni msee wa area lazima kuwe anajua.
Mimi kaa nimekupata mara kadhaa, okay, sifai hata kukupata mara kadhaa, hiyo ni tabia mbaya. Hata mi ndio niko na shida kwa nimewapata mara kadhaa.
Ukweli.
Hata nimeacha.
Ni wewe ndio una investigate sana.
Yaani umesema shida na ukaisolve wewe mwenyewe.
Nimeacha, nimeacha.
So, but mi nasema in this case scenario you want to chase away that outside yeah, outside factor ndo deal na okay, so could deal like muongee guys.
Rival, Kudeal.
Femicide is bad.
Kudeal.
Please. Msichape wanaume, msichape wanawake.
Okay, si watu ugombana tu either way.
Na msichape wanaume pia.
Wanaume.
Ukikosa kumchapa wewe ndio unapigwa.
Hapana, si lazima mchapane.
Mtasolve tu.
Mkiona mnachapana nyinyi sasa,
Inakwanga
Mbona mnaumizana mwili?
nyinyi mko na shida ya akili. Like imagine sisi tulikuwa tuna jam
Unajua mwili ni kitu imeumbwa na Mungu.
Ndio sababu
tukichapwa na walimu. Sasa imagine mtu mwenye ati kwao wana ati yani dem na boy, kuna watu wengi kwa hii dunia.
unajua
Like watu wengi. Alafu wewe una choose kukaa na mtu mnapigana naye mangumi.
Anakupiga.
Ama okay, ama wewe una choose ati kupiganga mtu ati ndio akuelewe. Wewe kwanza ni fala. Kama unadhani unaweza piga mtu akuelewe.
Sana mbali sana.
Akuelewe.
Unajua kenye mimi nawaambia hamuelewi. Melissa amesema ati mbona unaishi na mtu anakupiga? Unaona unavumilia mtu mwenye anakupiga.
Ama mbona unapiga mtu ndio akuelewe?
Wasee wanaingianga kwa relationship, kuna msee yeye anatakanga apigwe ndo akae kwa hiyo relationship.
Zi.
Akipatana na msee mwenye hawezi kampiga, hawezi kaa kwa hiyo relationship.
Zi.
Mi naweza sema hiyo ni story za kitambo kwa sababu
Hapana, me I think that's wrong. Hiyo ni trauma. Hiyo ni trauma reaction.
Kitambo.
story za kitambo hivyo ndo watu wa kitambo walikuwa nafikiria juu, kwa sababu mwanamke alikuwa anasema mi nikosa kupigwa na mwanaume yangu, huyu mwanaume sio mwanaume, but hiyo ni trauma.
Sidhani alikuwa anafikiria hivyo.
It is years and years of generation and generation of trauma imejaa kwa akili hadi anaona her way of survival ni through kupigwa.
Pigwa.
Ama I think watu wengine ni
Huwezi sema vitu za kitambo.
Yeah.
mi, okay, I think saa zingine ukiweza ona mtu unampiganga ama mtu mwenye anapigwa, what I will think is huyu mtu adhani ako na option one, hadhani kuna place ina exist hivyo, sababu kuna watu sababu nimeona interviews za Indians whatever, kwa like a slap, it's only a slap, I must be slapped because if he doesn't slap me, si sababu ati anapenda kuslapiwa.
Hakuna, yeah. Yeah.
Akiweza tolewa hapo apelekwe kwingine kwenye aslapiwi, hata chukia, ata react to different. Hata kwa ni kama uchukue panya enye inakujanga place, inaendanga restaurant, si ndio? Inapatanga food alafu ilete kwa barber shop, ita react too different, but haitaacha kuwa panya. You get? Itakuwa tu panya na itapata kitu ya kukula. Ni vile ikikuja hapa sasa, itashangawa huku rada, you get?
Jizoea.
Ama ikipelekwa bakery saa hizi panya yako ikitolewa ipelekwe bakery, maybe hata itashindwa kukula sababu huku imezoea makaratasi, itakula makaratasi, itakula keki. Si sababu panya ipendi keki, ni sababu panya imezoea karatasi.
Umezoea makaratasi.
Same thing, huyu dem akiweza pigwa ni not knowing better, kukosa tu hiyo knowledge ya si lazima
Lakini si bado iko sawa.
Anaona ati akipigwa
Bado iko sawa.
Nini iko sawa kupigwa?
haiko sawa juu by the end of the day ni body yake inapata hiyo tear, like wear and tear.
As in,
Ukipigwa, the more unapigwa body yako ina beat,
Na pia feelings zako pia anakuwa
Mimi hata kitu yenye nasema, nyinyi understand hii point yangu. As in ni poa kwake juu kama kwa chuo hawezi niambia ati kila mtu atakuja number one. Unaona? Pia kwa relationships hautasema kila msee atakuwa kwa perfect relationship.
Hatapigwa. Si lazima ukuwe kwa relationship hata in the first
Unaona?
Mpigo best ni akili.
thing.
So vita ya mkono, mpigo best ni akili.
Na ya pesa.
Ya pesa pia inaweza kuwa
Ni mbaya zaidi.
You should expect that.
Kama mtu anakucontrol financially, it's really bad. Kama mtu anakucontrol financially, I think kama ati hauwezi enda mahali kama huyu msee haja kusort, hauwezi fanya shit, huwezi nunua chumvi, asipokuja home hiyo siku akuachie tu so ama meat ama whatever, your life won't go on. I think that's the worst.
Acha venye umesema hivyo. Kuna video fulani nicheki TikTok ya dem, alikuwa kwa harusi, bibi harusi sasa. Ameingia akitembea hiyo altar.
Akiomba.
Father in
We declare you have brought us far, Jehovah.
So, na watu ukienda hapo kwa comments watu wanasema siko desperate hivyo.
Healing yake. Healing yake itakuwa ya madhara.
Okay, so unaweza semaje juu ya hiyo story? 'Cause kwa watu
Na tu madam anaenda kuomba.
Unaona vile watu huingia kwa nini, kwa altar, wakiingia, you look so beautiful.
wengine Like wakitembea.
Wakitembea wanatembea pole pole, wamebebwa na mama yake, nini nini, anakuja hapo
Music ina play.
Sasa aliingia akiwa anaomba.
anatembea. Yeye aliingia na mic akiomba.
Akiomba, akirap baba.
Riba baba baba hiyo.
Kwa club, mama amesema wapi?
Kwa kanisa.
Wewe unajua tutakupeleka nje kwanza ufikirie about your life.
I think wedding yako itakuwa kwa club wewe.
Urudi hapo Wewe. Wewe ndio.
Oh. So mnasema ati huyo mwenye anaingia kipiga hizo makelele ni nani?
Huo bibi harusi.
Ni bride.
Bibi harusi.
Imagine. Unaona vile tuseme umekuja harusi yangu,
Anaingia akiomba.
Unafaa utembee kama snail.
Si mimi nikitembea hapo nakuja Sikuji kama snail, nimekuja na microphone.
Sasa anaanza kushikanisha.
Nikiri baba baba baba.
Ukiombea sana relationship.
Nikisema vile pia Mungu umetutoa mbali.
Nimefika hapa
juu yako.
So what do you have to say about that?
Sasa
Because watu walikuwa divided. Like some were saying, hey, she's a prayerful woman.
Tuachia part sasa.
Na hiyo unasema hivyo prayerful woman. So hawakwenda rehearsal ama hiyo ilikuwa tu rehearsal?
Sasa si
By the way, kuna kwanga na rehearsal. Maybe ilikuwa hiyo siku ana rehearsal hivyo.
Uifanye hivi utaingia ukiomba.
Mimi sidhani, mimi niliona huyo bride.
Nadhani ni kumaanisha hiyo alikuwa nayo utaenda.
Mimi niliona kama huyo bride ni mtu wa kupanga watu.
Oh, wallahi.
Watu wa kuambia watu nyinyi mtaingia mkidance. Na hata aulizi wewe utafanya nini?
Pianist.
Na hivi kuna watu wanataka vitu unique.
Pianist cheza hii music. Hii music slow. Alafu niombe.
Hivi imagine ulikuwa DJ ama wewe ndio umepatiwa hiyo kitu ya kuweka hizo nyimbo, unaenda kuweka wimbo alafu stop stop, alafu unasikia. Ama imagine mtu mwenye tu alikuja harusi. Imagine vile unaweza shtuka.
Una expect,
Ni kitu unusual.
Ni kitu unusual. What do you think about it? Ni weird.
Ni weird. Nini tu apelekwe tu nini?
Ni weird. Si ati ni mbaya ama ni
Angeifanya after.
PR. Like hiyo mambo yote.
Angeifanya after.
No offense to Christians. Hiyo mambo yote fanyia in your bedroom, honey, honey.
Bana. Like Mungu atakusikia tu.
But mkiwa hapo,
I think hiyo maybe akataka kuwa pastor.
Ama amefurahia, amefurahia.
Hizo ni mafala.
Ama ni pastor.
Kujiweka mbele. Hizo ni mafala za kutaka kujiweka mbele.
But lakini si ni wedding yake.
Ni watu wanataka kuwa kama
Na sasa
Yake anafaa
Jesus. Hata wanataka kuwa kama Jesus labda.
Na mtu anaescortiwanga na mzazi.
Ita happen
Na mama yake sasa alikuwa wapi?
Wazazi wake tu walikuwa tu hapo kando.
Anaweza pata hiyo church ni wale advice
Hata hakuna PX.
Wanaomba kwanza.
Oh.
Hiyo ni weird.
Alafu text tu ni position moja.
Missionary, we. Missionary.
Don't look at me.
Tuangaliane macho.
Si wanaangalia ile nini ya Jesus.
Mnafanya fanya hivi.
Ile na manini na makaya hapa mazikonga nini? Sisi yangu hiyo picha.
Kwanza kuna ingine ukiangalia hivi ina change. Ukiangalia hivi
Kwani mlibuy XP aje?
Na vitu zingine ni weird.
Mlikuwa nayo kijani?
Alafu acha nikwambie. Unajua hiyo image ya msee, hiyo image ya msee ni mtu fulani wa pop fulani. Alikuwa huko Italy, sijui anaitwa Saint fulani. I think you can Google it.
Saint fulani.
Yes, sasa waka approach Leonardo da Vinci, akamwambia wampaint.
So British venye walikuja Africa, hiyo ndo image walikuwa wanaonyesha kila mahali.
Walileta nayo.
Yeah.
Shit.
No, Jesus sasa.
Huyu sasa ni Yesu, ako na nywele refu na
Na dera.
Na
na beard, na ni white.
Na kanzu.
White.
Tunajua. Hiyo nayo tunajua.
In fact, maybe alikuwa ametoka Sweden ama hizo sides huko. Scandinavian country.
Kumaanisha mzee alichora vile inafaa.
But mi napenda, unajua mi by the way niliona reaction real to things ni ya mtoi akikuja a react to something. Mi for real, for real ningekuwa na mtoi naingizanga mahali, natoa mahali, nakuja namuuliza, "Hii inakaaje by the way? What do you think about this?" Ningekuwa nafanya hivyo sababu nimeona video fulani hapo ya mtoi aliangalia hiyo kitu akalia, ako like, "The fuck?" Ni very sababu imagine mnaendanga, si ati ni ku question tu vitu like you should, like an adult, but imagine unaendanga place iko na some scary thing, sababu ni scary, sababu ni mtu amewekwa throw, amewekwa thorns, hata kama ni kukumbuka vitu alifanyiwa. Hata kuna meme niliona ati, "Do you think Jesus anakujanga anarudi sababu anakujanga anakuwa traumatized na hiyo image, ako like, 'Oh my God,' alafu anarudi, ndio maana maybe hajai kuja." But vitu zingine si I think hiyo ndio culture ya kupenda kuchoka na kukumbuka pain, ati nikiona hiyo nakumbuka the way my Lord died for my sins.
It's culture ya
Si tunaweza ona hapo akimultiply bread ama
Basi namkia kwa hiyo topic.
Nasema bread.
Kuna video niliona ya Ras Bingi akisema kuna baba mtakatifu, Roho Mtakatifu na Mwana. Sio hiyo Baba, Mwana na Roho. Sasa nauliza mbona kuna mama mtakatifu?
Najua tukianza hiyo story hata tutaimaliza.
Mama mboga.
Ni sababu injili ililetwa na wanaume. Missionaries, whatever, wengi walikuwa wanaume. Hata mi ningekuwa mwanaume singeleta kitu yenye inaonyesha wamama ni wadope, sababu kenye ningekuwa nataka wamama wafanye ni wakuwe virgins mpaka wazeeke ama mpaka waolewe, na wanaume wafai kuwa virgins. I don't know who they are having sex with. Sijui, maybe Bible ilikuwa ina promote.
Story ni deep.
Yeah, you get.
Zote tulikuwa kwa
Turudi huko.
Hata amejam. Amejam.
Unaona vile hiyo story haiwezi isha.
Tulifika kwa religion.
Aje.
Jesus,
Story ya religion.
Poleni, poleni,
Story ya
Jesus, sorry.
Poleni.
Not sorry. But
Ati Jesus.
Unaambia mgani, mzungu ama ule anakuwa Mwarabu?
Mzungu Mwarabu.
Ndio tumemwingiza kwa topic. Iko ya
Ena rabbit hole mbaya.
Aya, twende.
Anyway, tulikuwa tunaongelea jealous.
Tulikuwa stories za jealous.
Like, kama God angekuwa jealous person angekuwa ashatupiga, but he's a very understanding God. He does not work with fear.
A God of all.
Yes.
Yeah.
Anyway, tulikuwa tunaongelea vile mnge approach mtu kama mko jealous. So uko vile mmesema, do you think, wacha tuanze na men, si ndio? Do you think you guys mume express your feelings? Vile mlisema ile statement yenye ulisema, do you think saying that is an expression of feelings?
Hiyo ni kwangu ni expression of feelings and
anger.
My thoughts.
Your thoughts. So you expressed yourself.
Yeah.
You, unadhani wewe ulisema utauana? Unadhani
Alisema ata u.
Hakusema.
Au sema utau.
Ata
Na ndio watu wanajaza.
Pole.
Wanajaza.
Sitaki sikuelewa.
U hadi inaweza kuwa kisu.
Samahani.
Inaweza kuwa labda ni style, inaweza kuwa labda ni style, ndio.
Inaweza kuwa ni style. Haya, unadhani ulijiexpress? Unadhani hiyo ukisema, ukiwahi sema, mkiwahi itwa mahali watu washaiji express utatokea?
Mimi?
Na hiyo statement yako.
Hiyo haiwezi.
Au kujiexpress?
Eh, hapo.
Wewe ulijiexpress. Wewe ulisema hadi "I love you."
Yeah, okay, mimi Mimi hauwezi niweka category the same na other men.
Sema "I love you." Sasa jina
Acha tuambie hiki kitu leo.
Niambie "I love you."
Me, you can't put me as an adult, venye nimekuja, nimelelewa, nikajijua. Mimi ukisema ati wanaume wanakuanga hivi ama wanaonanga football, sharing emotion. Me, I'm my own man and how I was raised up ni Kutalk through issues.
Ongeza speed.
That's how I was raised up.
So
Yeah, if you have an issue, talk it out. Ongea na, but not to anyone. Usiende tu so like, but ukipata mtu close unaweza ongea na yeye na mtu ana relate na hiyo, ana like hiyo story na involve, share that story, uongee ikutoke.
Si lazima uexpress
I mean, maybe hata kusaidia hawezi kusaidia, ni wewe ndio utasaidia, But once umeongea atasema tu kitu one or two that you already thought of, nitakuwa confirmation kwako, unaona?
Si lazima ikuwe na solution.
So nitakusaidia uendelee mbele, ufunge hiyo chapter, ufunge hiyo story.
Tuko sawa? Anyway, so we Nandia, with your silent fight. So tuseme huyo msee akuulize hiyo siku, si ameona umekuwa silent, akuulize uko sawa, utasema uko fiti ama utasema, ama utapata avenue either.
Mara mbili, three endelee.
Okay, tuseme ukiulizwa uko poa, first of all wewe umesema utaji express, si ndio? Wewe utasema. So tuseme uulizwe, "Are you okay?" Will you say you're okay? Utasema uko sawa?
Ile yenye.
Utasema na finyo?
Eh, hiyo.
Okay.
Uko na jokes mbaya.
Imekuwasha. Oh, jiongee.
But okay, I think vitu zingine, you see, your hii dunia, by the way, nili realize, unaona ka vile tuliingia form 1 mara ya kwanza tulikuwa tumeandikiwa kwa choo, unaona hizi za kukalia, sijui zinaitwa Asia na mimi inaitwa hizo, hizi za kukalia, hii fulani hii ya plastic, hii ya porcelain. Nini, Choo ya kukalia.
Gani hiyo?
Potty.
Gani?
Potty, exactly.
Sumbuka. Sumbuka.
Hiyo.
Tunampata.
Hiyo sasa kuna kwa choo kwanza, vile watu walikuwa wanaingia form 1, watu walikuwa wanaekewa image ya vile unafaa kukalia hiyo choo, don't step on it, don't what. Kuna mtu mwenye ataiona ako like, "Oh fuck, mbona tunaweka hii kitu hapa?" Alafu kuna mtu mwenye atakuwa, "Oh my God, I'm not supposed to be stepping on it." Na kuna mwingine bado atakanyaga.
Atakanyaga.
I think hivyo ndio watu hu react.
Kuwakumbusha. Unajua sasa kuna wengine ni kuwakumbusha tu.
Karibu atoe aseme you should be stepping on it.
Step on it.
Lakini huwezi kawalaumu.
Hiyo by the way, kama unakanyaganga hiyo Lakini imagine unaanguka.
Kuna sema juu ya macho yao inaonanga vitu Kuna watu macho yao inaonanga vitu positive.
Hiyo nini?
Kitu inakuwa imeandikwa don't, usikojoe hapa.
Acha nikuulize.
Lakini anaona kojoa.
What's the right kukalia choo? Ni ukiface hiyo side ya kuflash ama ukiface away?
Hapana bwana.
'Cause I mean,
Let's not do that. Let's not do that.
Choo yako inakaaje?
Tusifanye hivyo na hii economy ni ngumu. Hata hii economy haiwezi tukia tuongelee vitu kama hizo.
Tumsaidie tu.
Tumsaidie kwa-
Hapana, wacha endelee kukalia hiyo kitu yake vile anakalianga.
Labda labda wazee wamekuwa wakiongea naye.
Sasa mimi sitaki kujua vile anakalianga.
Kwani kuna benefits, kuna nutrients.
Ah, ah, mimi ukikalia hiyo choo iko sawa.
Ikalie hivyo.
Ukimaliza
Unacheki kinyume. Unacheki, oh, iko sawa.
Unajua, by the way, ukiflush choo unafaa kuifunika sababu ina germs nyingi. Kwa hivyo hata hufai kuflush kama umekaa chini.
Okay.
Yeye ana flash akiwa katikati, akiendelea hadi apunguze, jita block.
I'm sorry, I'm sorry, sikuwa najua.
Ati ndio maana anaangalianga kitu ya kuflush.
I'm sorry, sikuwa najua.
Ati anaangalia ati,
Unajua ni very weird because you're a man.
Ati anasema ati anaangalia ati, imejaa.
Imagine mtu akiweza kupata, akiweza fungua choo by mistake.
But yo, yo, yo.
Anaijaza.
Akiweza fungua choo by mistake.
Seriously, health check, health check. You should check the consistency of your Yeah, kuangalia how healthy you are, because health inatoka kwa
Of your poop.
And the discharge.
Eh.
For the
Kwa daktari.
But unaisikianga tu ukipoop, unajua ka poop yako iko runny ama iko on.
Lakini mimi kuna kitu Mimi kuna
Mwenye
Even the color, even the color matters.
Una feeling tu.
Sasa zingine una feel kama kigoda ama kigodesi.
Si lazima. Hapana.
Ah, si ni feeling yake. Acha jiongee.
Pole. Pole, God.
By the way, tulikuwa mimi kuna kitu nilikuwa nataka
Guy,
Jana nilikuwa nawaambia kitu.
kuambia. Mimi kuna kitu imekuwa ikinisumbua.
Mi hata nilikuwa nawaambia story yangu ya
Amejifungua mwanaume amejiongea.
So we are
Alafu unaona tumekataa kumsikiza.
expressing feelings.
Kwenda huko Tony Eyes.
Na bado ajui anafaa face wapi.
Hapana, wacha akalie choo yake. Unaona vile Vile unakalianga hiyo choo yako
Namiminisha kwa mwanaume guy.
Ay, ay, usilete hizo eh.
kalia.
Okay.
Wewe ndio umeanzisha hiyo mambo.
Mimi nimekenda nini?
Wasi anaji express.
Eh, anaji express.
Anyway, mimi nilikuwa na explain mambo ya feelings na watu.
Tuko topic.
Hapa.
Unaona vile sasa Hiyo ya Nadia iko like, why would you do that? Na pia wewe kuna mtu mwenye amesikia ati I express myself, ni very vulnerable. Kuambia mtu by the way haijanibamba, una feeling ni kama sababu I think normally humans tuko na fear ya kuachwa. Una feeling ni kama unaambia mtu usiniache. Hiyo tu kuambia mtu haijanibamba, either una feel unaambia mtu oh, I'm such mi hata sina hata control of my feelings, nikikuona na mtu nasikia kumuua, ama una feel ni kama una mbeg asikuache, you get? So hivyo tu vile wewe unakalia choo ukiangalia flashing whatever, na wengine wakiangalia mlango, which I think ni the rest of us. Unaona kuna very different way of people expressing themselves.
But acha nikwambie.
But kuna moja obviously ni wrong. Hiyo kuangalia flash ni wrong, the same way na vile kunyamazia feeling yako ni wrong.
So kwa main topic kuna hii contradiction.
Which I think.
Nani anajua?
Kuna hii contradiction.
Nani anajua?
You see,
Unafaa kukalia hivyo choo.
Bad guys, bad guys, Bad guys get the good
Huoni kama utachoka kurudi nyuma hivi?
Kirudi nyuma uanguke.
girls. Bad guys get the good girls.
That's wrong.
But that's how the world works.
No.
I mean,
No.
Tumefika.
Imagine kuna good girls wenye wana date good boys and they're okay.
Hata Mary J. Blige alisema.
No, huyu ni mtu mmoja alisema.
Okay, but that's the norm of society.
It's not. Ni kitu inaongelea ni sababu bad
Because
percentage.
girls ndio wanaongea wengi.
Na ni cause ya ile trauma nilikuwa naongelelea, unakumbuka? Eh.
Soma gani?
Kitu gani?
Trauma as in most ladies wanaonanga ndo wafeel wanapendwa mpaka wakuwe na dharauliwa. Eh, yeye ndo anafanya wanakuwa jealous, nini nini nini, ndo sasa atakuwa like Napendwa.
Kuna mtu alisema ni reaction ya kwanza ya babako, vile babako alikupenda. Kama mtu hatakupenda hivyo, then utafeel something is wrong. Kama babako alikuwa bad boy, which many men are.
Bad boy.
Yeah.
Wanaume wengi, okay, so tulikuwa tunaongelea facts hapa na percentages. Ni wanaume wengi deadbeats, si ndio? Ni wanaume wengi hawakuangi present fathers. So wasichana
But it's glorified in society.
Tulia, fikia.
Ukiwa Okay, sorry. Ukiwa msee una cheat madem, una do hizo stuff
Tuendelee.
Ah, inabo.
zote, Unatambulika wewe Wewe ndo alpha and
Mi si glorify, mi basi si wa society. Ni stupid.
Lakini sasa unajua hiyo topic yako.
So acha niseme yangu please, ama nilie.
Okay,
Sema.
Haja, hata tuna tissue hapa.
Gosh. So kuna so tuseme representation, bigger part of haya, Bigger part of the male species that are fathers si emotionally stable men.
Endelea tu.
So children, boys and girls, sasa hizi tunaongelea girls, wana grow up with that, with a father that's not emotionally stable. So anajua hivi ndio mwanaume anakuanga. So akienda kupendwa na mtu stable, anaona ikiwa weird. Si sababu ati hapendi, ni ile tu kitu ya panya. Si sababu hapendi, ni vile alizoea makaratasi.
Sasa Yes, inamrudisha tu kwa 50-50.
But me I think life ni better mkiji express.
Kenye wanasemanga ni hard work. Watu wajitume.
Eh, bana, relations hata ya mabeshte, hata ya kazi iko na kazi. Na hiyo I think hiyo kuji express ndio kazi. Kusema by the way mi sipendangi ukifanya hivyo. Hata huyo mtu by the way atakuwa like okay.
Na ukimwambia narudia.
Juu unapatanga kuna msee.
Unaachana na yeye.
Eh, unaona kuna msee akienda place aone vitu zime, so unataka kuenda environment iko fiti. Ukienda hiyo place yenye kumetulia, unapata hapo hivyo huo msee ametulia juu naye anapiga mahesabu zake huku nje zenye wewe hujui, unaona? So huyu anipigangi, huyu kila kitu inaenda tu poa, chakula inakuja tunakula nini nini. Eh, lakini yeye maybe akienda job, maybe job yake ni ya 3 hours. Hii time ingine anafanya mambo yake, anasema anarudingi 5 ya jioni. Amerudi ametulia. So ina depend. Ndio maana wanasemanga hiyo relationship na hizo vitu zote inaanga ni hard work. Na lazima kukuwe na mjinga na kukuwe na mjanja, ndo yani kama positive na negative.
Sidhani. Unaona kama huyu boys wa 3 hours. Anaweza sema, anaweza ambia mtu wake by the way, mi sipendi monogamous relation. Na anaweza pata huyu msupa wake pia apendi. Ama akisema atapatana na mtu mwenye anapenda the same thing. So nyi wote mtaishi tu fiti. Hautakuwa una have kujificha.
Sasa unajua shida inatokea wapi? Wanasemanga, ndio maana wanasema hiyo jealousy ina depend Ni nani anaitumia? Mimi inaweza kuwa nataka ni cheat huyu mdemu wetu tuko na yeye, lakini yeye nikisikia anafanya kitu kama hiyo, hiyo ni war.
Inakuuma.
Unaona? So ina depend ni nani anaitumia. Mimi at the same time naweza kuwa mimi ni mtu mzuri, niko tu kwa nyumba naletanga vitu, mamboga nini. Huyo mdemu naye wewe unaona ni kama pia ako poa, anapikanga, anafanya kila kitu, anaosha manguo, kila kitu.
Dem poa ni mwenye anapika na anafua nguo.
Unaona? Mimi nasema tu nimepatia na example, hiyo ni
For example.
Oh.
example.
Like,
So after
Oh, oh, kufa.
hapo kumbe mdem ni msee mwenye anafanya hizo vitu akijua hizo sasa ndo weapons zake za kumcover, ndo akifanya hizo vitu zingine huyu boy hawezi jua.
Atajua.
Kwa sababu unapatanga watu wengine kama mimi naweza kuwapatia example fiti sana. Mimi time nilikuwanga chuo, nilikuwanga ule boy wa blazer, tai ilikuwanga hapa kila saa nini, nilikuwa navanga tu sharp.
Sharp boy.
Lakini
Lakini on the other side
lakini hey, gangster.
Unafanya bad man.
so the same thing too.
But mi unajua niliona, unaona hizi vitu ndio maana pia kinks na whatever zina exist. Kuna watu si kuna kink ya mtu anaweza taka mtu wake aone aki have sex with another person. Yako sawa na kuwatch.
Yeah, that's true. Diddy.
You get? Si ndio?
That's some Diddy shit.
Kweli, eh.
Lakini ni kitu ina work. Ni kitu yenye mkezaji express. Imagine wewe unaweza fanya vitu zako ni hapa. Sababu wewe unaweza kuwa kuna dem tu yeye ana shida, kuna dem mwenye yeye anapenda mtu mmoja, lakini hapendi kuwa needed sana. So hana shida huyu mwanaume akiwa na watu wengi. Na labda ukijiexpress utapatana na dem kama huyo. And what a happy life.
And maybe the only thing ataki ni kudharauliwa.
But usikuje kunificha hapa na udhani mi ni fala, you get?
Eh. Kweli.
But maybe anaweza take we kuwa na watu wengi, yeye ana shida.
I think
Mi bora ukukuja hapa.
kuna wase wako kao like nani, I know Neo. Neo yuko polyamorous.
Lakini hapo ni
You get? Na
Openly
pake.
maybe mtu wake si mambo tu na pake, ni
polyamorous.
Hapo ni mambo na pake.
kuelewana. Wacha nikwambie.
Pake ndo number 1.
Hiyo ni pake.
Mimi nawaambia.
Okay, pake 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 nayo ina cushion.
Pesa ndio kubonga.
Yeah, for sure.
Ni kubonga.
But hiyo imaanishi watu kukwa watu wenye hawana
Game ndo kuongea.
Game gani?
Game gani?
Si ya jana.
Kama ni game saizi wacha, wewe wacha bana.
Finale.
Game ni Arsenal, acha hiyo mambo ya
Finale.
Kama ni game wewe unacheza.
Arsenal. Juu mimi najua nakwambia hivyo kwa nini?
sasa naweza endelea kuongea na feel mi na feel kama so unajaribu kusema watu wenye hawana pesa wafai kuwa na kink.
Acha niguzie hiyo point kidogo. Si nio saizi akose do uone kesho.
Mi I think kuna watu
Hao wote wanaenda.
Watu wenye wako na pesa ndo wanakuwa na
campus, hata watu
Pake ndo number 1. Mimi nakwambia
weird sana.
mi I think hiyo tu ni enabler inafanya ufeel unaweza ongea juu uko na pesa, but ukiongea kama hauna pesa hauta dedi.
pake ndo number 1.
Stay guided.
Imagine hauta dedi ni vile
Hata deadline unajua point yako ita make sense
But
imagine
hiyo time.
it's true,
basi hiyo ni kitu, hiyo ni such a bad, hiyo ni such a fucked up way of living.
on a social perspective.
Ni kumaanisha ti the rich have made it impossible for poor people to have options, na bado poor people wako like pesa ni kubonga.
No, but it's true.
Imagine mnaweza itikia tu nyinyi wote wawili.
Acha nikwambie. The truth, the harsh reality is
Hakuna watu poor wana cheat na wako poly whatever.
The hash of
Hiyo ni ku-TX.
Unanitatiza ndio ufanye hivi.
Unaona hiyo ni ku-TX peke yake.
Excuse me, the harsh reality is
Imagine watu who exist
Juu
rich people have everything and have nothing to lose.
hivyo.
So they can do anything they want.
They have everything.
The reality.
No. That's a reality of a poor person.
Let me tell you. Let me tell you.
That's the reality from a poor person.
If a chick, hata niseme mwanaume, if a chick is a boss chick, if a chick is a boss chick, ako na madomob, ni boss nini, anaweza kuwa na Ben 10 ka
Hapa tungekuwa na mtu rich angeongea ningefurahi.
Si ndio?
10 hivi na watasema
Hiyo imaanishi ukiwa rich unataka Ben 10, but my thing is
so
Mwenye uko rich ni anaweza sana sana.
ni wewe like ni kufikiria.
you're rich, but if you're poor, utakuwa like, guy, this is my one and only.
Yeah. Yeah.
Mbona pua
Si watu poor who cheat.
I cannot afford, literally I cannot
si ndio?
Yeah,
afford to lose
Kuna hiyo cheat yenye unasema
but stay,
this one.
But si ati watu poor
stay.
Lin, tumeexplainie.
hayuko freaky. Imagine unaweza pata mtu poor mwenye ako sawa
Wewe
Mtu poor ata cheat,
nayo.
Nikata jisikia.
lakini ana cheat kitu ya dakika 5, dakika 15.
Uongo, ndo
Juu hizi manage
But mtu rich hata mbele yako, yo babe, I'm going to
anacheating mbaya.
si kazi yake ni kuona.
take this.
Kweli.
Kazi yake ni kwenda tu kuperform.
Sikie.
Huyu msee mwingine anakudai, ana cheat na anakuleta, anakwambia kaa hapo kwa hii servants quarter.
Kapa
Na huyu mwingine.
Hiyo ni wrong.
na ungoje.
Hiyo imaanishi ya mtu
Kidogo kuja kwa hii room, nini
Na ujue kuna
poa.
nini.
mwingine anakuja sasa.
Juu ya do, ni juu ya do.
Huyu msee mwenye unasema ako poor, yeye anaweza enda tu sex ya dakika 10, ameenda home. Aende na ile
But my thing is, my thing, haijalishi kama uko poor, kumaanisha pia watu poor wana cheat tu na wanashindwa kusema mimi napenda wanawake wengi. Kumaanisha hiyo ni option ya Huyu ni mtu rich.
Atakufa. Hata akisema hivyo anamaliza.
Wanawake wengi.
See? No. Huyu ni mtu rich tunaongelea. Huyu ni mtu rich pia, yeye hasemi hivyo.
Ndani leo.
Mi nitaanza kulia hapa.
Kwa nini?
Nasema, si huyu ni rich person. Huyu. Yeye anakuja kudinya watu mbele ya bibi yake, lakini hakusema, Hakukuja kuambia mtu wake, "Mimi napenda watu wengi."
Didi.
Amekuja tu kufanya kitu mbaya. You get? Hajaji express. But
lakini si action ime express.
Zii, like, ako na option ya Unajua nimeacha.
Ameachilia yote.
Action ime express kila kitu.
Niende home.
Hakuna haja. Action ime express.
Nimeacha.
Because expression si lazima ni mtu akuje aongee. Utaelewa tu by the way, utakuja kuelewa.
Zii, naelewa, wewe ndio utakuja kuelewa by the way.
But then let me tell you.
Okay.
Maisha inaweza kuwa fiti. Mbona ukiwa na pake, huyu mtu mwenye ako na pake anaweza ambia mtu wake, "Mi napenda wanawake wengi." Na bibi yake atoke hapo. Ama bibi yake aitikie kukuja kumuonanga sababu ako sawa, me I know my husband likes many women. Anakuja kuangalia hapo akijua. Kwa hivyo inawabamba nyinyi wote.
But acha niwaambie story moja.
But the same
Acha niwaambie story moja itawashock.
Waambie.
Niko na beshte yangu fulani.
Usimtaje.
Siwezi mtaja. Nimelearn my lesson we. Kuna beshte yangu fulani ni dem. Na this is to prove that rich people do the weirdest, kinkiest, and they are allowed to. Na hakuna mtu atasema kitu. Mzungu alimuinvite kwake kukule Karen. Akaenda, yeye nadhani dinner date, amejipamba, amefika, meza imeandaliwa, kuna matunda zote nini nini, amekaa hapo, amekula, wametosheka. Sasa hapo kando kulikuwa na meza fulani inakaa weird. Just a weird table. Watoto, by the way, mwende mkalale. Juu sema hapa.
Yeah,
Hii kitu tutaandika PG-18, by the way.
So kulikuwa na meza. Hiyo meza inakaa massage table. Iko na kashimo hapa juu na iko na place hapo chini. Haya, so dem amekula, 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 ameshiba. Hey. Dem ameshiba, but hata alikuwa na regret, alikuwa na Angekula sana juu mechi after.
Angekula sana.
Alikuwa na shooter tu.
But Okay, mi sikusema kushuta, like,
Message.
Alikuwa na shooter.
Sawa.
Iko.
Anyway, So wakamaliza, wakakunywa wine, having some conversations, wakaanza kufanya, ikaanza kuingia mood, nini, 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 nini.
Si ni hiyo.
Ghafla bin vu, mzungu anamwambia, "Haya, I want you to lay down there. I want you to lay down there."
And
hapo hiyo chini ya meza.
Chini.
Hapo chini, nimeshow meza inakaa massage table, iko na kashimo hapo mbele, alafu hapo chini, kuna pia ka platform hivi.
alale
So alale hapo chini akiangalia juu. Ghafla bin vu mzungu amekalia hapo kwa Shimo.
shimo.
Akauliza, "Guy, what are you about to do?" "No, I want to do something called sijui German chocolate." We? Hey. Dem hakujua German chocolate ni nini. But by chocolate, you already know what's going to happen.
Ndesho.
Kwa uso. Yeah. But anyway, she parted with a lot of money. Let's just say she parted with a lot of money.
That's a lot of shit.
Yeah.
But she went through a lot.
Huyo mzungu alikuwa na nini? Diarrhea ama
Si ni ile mambo ya
Sijui consistency. Unajua kuni
It's okay.
Unajua. Bye, guys.